Mmemaliza mkutano leo salama na ulikuwa ni mkutano mzuri kabisa.
Nashukuru. Nafikiri umeona jinsi wanasimba walivyo watulivu, waelewa, waungwana. Tumefanya mambo yetu kwa utaratibu, kwa busara na kwa hekima, na mkutano wetu umekuwa mfupi. Kwa hivyo hii ndio aina ya wanasimba tunawafundisha watu namna ya demokrasia.
Sawa sawa. Mambo mengi yamezungumzwa, lakini kikubwa ni Simba kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba kuchukua ubingwa wa Afrika katika michuano ya shirikisho ama pengine CAF Champions League msimu unaofuata. Tumeona sajili mbalimbali ambazo zimefanywa. Tumeona juzi mmekuja na Mpanzu Eli ambaye alikuwa akitajwa sana Afrika na klabu mbalimbali. Nini hasa ambacho mmelenga katika klabu hii hususan msimu kwenye michuano ya shirikisho?
Yako malengo mengi. Simba ni klabu ya mpira. Malengo yake makubwa ni kuhakikisha inafanya vizuri kwenye michuano ya ndani na ya nje. Na kama unavyofahamu kwamba tumefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu. Tumesajili vijana wengi wadogo ambao wanahitaji muda kuweza kucope na mazingira ya mpira wetu. Kwa hiyo unaweza kuona katika wachezaji ambao tumewaleta, wengi wanacheza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia tumesajili vijana wengi wa ndani ili na wao kuweza kujifunza kutoka kwa hawa wachezaji ambao tumewaleta. Lakini nia ya klabu ya Simba na rais wetu ni kuhakikisha kwamba Simba inarudisha ubora wake. Mimi nilipomwachia kijiti, tulikubaliana kwamba lazima Simba irudi ubora wake, na mmeweza kuona usajili, mmeweza kuona leo ametoa ahadi ya kujenga academy pale kwenye eneo letu la Bunju, na umeweza kuona ahadi na umeanza kuona mabadiliko makubwa yanatokea kwenye klabu yetu. Hii yote ni nia ya bodi ya Simba kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na sisi huku wasaidizi tukiwa tuna support jitihada hizo za kuhakikisha kwamba klabu yetu. Kwa hivyo kwa kujibu swali lako niseme kwamba haya yote ni maandalizi ya kurejesha ubora wa klabu yetu.
Na mna mpango pengine wa kukiboresha zaidi kikosi hasa kwenye dirisha dogo?
Yes, kwa maana kwamba tunaangalia wachezaji ambao wameperform, wale ambao wameshindwa kuperform kwa namna moja au nyingine kwa sababu mbalimbali, basi tutawapunguza ili kuleta wengine ambao wanaweza kuleta ushindani zaidi kwenye kikosi chetu, kwa sababu ndio kawaida ya timu ya mpira kusajili, kuacha na kupunguza au kuondosha au kupeleka kwa mkopo. Hiyo ni utaratibu wa kawaida kwenye vilabu vya mpira. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa wachezaji wetu tulionao sasa wahakikishe kwamba wanapambana kwa hali na mali ili kujihakikishia kuwemo kwenye kikosi cha Simba. Otherwise, dirisha dogo basi safari inaweza kawakuta.
Sawa, kuna wachezaji ambao wanatajwa ambao huenda wakajiunga na Simba kwenye dirisha dogo na mnafanya jitihada hizo wawepo Simba, akiwemo kiungo Feisal Salum ambaye kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwenye mitandao ni kwamba kama hana furaha na sehemu alipo anataka kutafuta changamoto nyingine, na Simba inatajwa kwa Feisal kwamba huenda akajiunga nao kwenye dirisha dogo. Mpango huo upo kuhakikisha kwamba mnaboresha sio tu kwa wachezaji wa nje bali hata kwa wachezaji wa ndani ambao wale wana ubora.
Feisal ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa Azam. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine, lakini niseme kwamba Simba itatafuta wachezaji wazuri popote duniani. Ikiwa ndani ya nchi, ikiwa nje ya nchi, kuhakikisha kwamba inakiboresha kikosi chake. Lakini nikiri kwamba kweli Feisal ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kila timu inatamani kupata huduma yake. Na mimi nimeona wapenzi na washabiki wana kiu ya kumuona Feisal akipiga ndani ya Msimbazi. Lakini kwa sasa Feisal ni mchezaji wa timu ya Azam na anaitumikia klabu yake na naamini ana mkataba ambao anautumikia. Sasa atakuja au haji au mchezaji gani atakayekuja, hiyo tutaangalia ripoti ya mwalimu anasema nini, na bodi ya wakurugenzi itakapokuwa imekaa tutaona namna gani ya kufanya.
Ni kweli mlituma ofa kwenye dirisha kubwa na ikashindikana kumsajili huyo Feisal?
Kuhusu nani? Ndio nakusikia wewe sasa hivi. Sina taarifa za kwamba tumetuma ofa. Sijui kwa nini unataka sana Feisal.
Hamjakaa naye chini na kuzungumza labda na Feisal kwa namna moja ama nyingine?
Hapana. Huwezi kukaa na mchezaji wa timu nyingine ukakaa naye bila kuzungumza na timu yake. Nafikiri mnajua utaratibu. Kwa hiyo kama Simba inamhitaji Feisal basi itakwenda kukaa na Azam kwenye meza na kuzungumza naye. Ikiwa bodi ya wakurugenzi na rais wetu na mwalimu wetu ataamua kwamba anataka mchezaji sio huyo tu, yoyote, basi tutafuata taratibu. Simba ni klabu ambayo tunafuata taratibu.
Mwalimu ameshasema kwamba mchezaji Feisal ni miongoni mwa wachezaji bora wenye viwango bora, kocha Fadlu.
Pengine maneno yake hayawastui viongozi kwamba anamhitaji, ila sema ameamua kufikisha ujumbe wake kwa namna ile.
Hakuna kocha yote duniani anaweza kusema mchezaji sio mchezaji bora. Siku zote walimu wote huwa wanasema hawa ni wachezaji. Hata timu ikipoteza, kocha anasifia wachezaji wake kwamba walipambana, lakini ndio. Kwa hivyo mwalimu kuzungumza vile amezungumza kimpira, lakini nikiri kwamba kama wewe unavyoona na mimi ninavyoona kwamba huyo ni mchezaji mzuri.
Sawa sawa. Hapo kwa Mpanzu imechukua muda gani kukamilisha dili hilo ambalo limekuwa likiwa na maneno mengi, mengine wakisema kwamba atakuja mara baada ya kuonekana katika mechi ya Simba Dar es Salaam?
Kwa kweli usajili wake ulikuwa umegubikwa na vikwazo vingi ndani ya nchi yetu, lakini pia nje ya nchi yetu. Ni usajili ambao mimi binafsi umenisumbua kwa kiwango kikubwa, lakini nimshukuru sana rais wetu ndugu Mohamed Dewji, hakukata tamaa na alikuwa akinipush na kunihimiza kila wakati kwamba hakikisha hushindwi. Kila anapompa ripoti ya kushindwa yeye ananiambia hapana, hujawahi kushindwa, endelea, mpaka hatimaye Mpanzu amekuja. Kwa hiyo ni moja ya sajili ambazo zimetusumbua sana, lakini ndio usajili wa wachezaji bora unavyokuwa. Kwa hivyo nimshukuru sana rais wetu kwa kukubali kuingia gharama kubwa nje ya usajili ambao umeshapita, kukubali kwamba kumaccommodate mchezaji huyu kuja katika timu yetu. Lakini pia nishukuru pia yeye mwenyewe mchezaji kwa nia, kwa sababu alikuwa na ofa nyingi, lakini aliweka msimamo kwamba mimi nataka kucheza Simba. Kuna vilabu vingi hapa ndani ya nchi walimpa ofa tena kubwa kuliko ya Simba, lakini mchezaji alisema anataka kucheza Simba kwa sababu ndio klabu bora na ambayo viongozi wake wameonyesha nia ya dhati ya kutaka nitoe huduma kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo tunamshukuru yeye mchezaji, lakini pia tunaishukuru timu yake ambayo pia imetupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anatinga ndani ya klabu ya Simba.
Umeshaenda Kongo mara ngapi kwa ajili ya kukamilisha hili na unaenda unashindwa, unarudi mpaka umefanikiwa?
Kongo nakwenda mara nyingi kwa shughuli binafsi. Kwa hivyo sijui unaulizia kwa ajili ya mchezaji.
Kwa ajili ya Mpanzu.
Kiatu kilisagika. Kiatu kilisagika.
Shughuli ilikuwa ngumu.
Yes, kiatu kilisagika. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye kwa kweli tumehangaika naye, tumefika mpaka Europe kwa ajili ya kumfuata mchezaji huyu. Kwa hiyo haikuwa shughuli ndogo.
Okay, sawa. Pengine wanauliza Salim Abdallah Try Again Muhene alikuwa mwenyekiti wa bodi, sasa ni mjumbe tu wa bodi la wakurugenzi. Pengine nafasi yako kwa sasa kwenye timu, kwa maana ushauri, namna bodi inavyokaa, lakini pia mawasiliano yako pengine na rais, lakini pia na mwenyekiti wa timu kwa maana ya Murtaza Mangungu, yako vipi?
Ndani ya bodi tuna mahusiano mazuri sana, tuna ushirikiano wa kutosha kuanzia ngazi ya rais wetu, mwenyekiti wetu Bwana Murtaza na wajumbe wote wa bodi. Tunafanya kazi kwa karibu, tunashauriana karibu kila siku. Tunazo njia zetu za kielektroniki ambazo tunazungumza kwa kila baada ya muda, hasa tunapokuwa na jambo muhimu. Lakini mahusiano yetu ni ya karibu mno kwa sababu tuko katika kutengeneza timu. Kwa hivyo tuko karibu na tunazungumza kwa kila dakika, kila saa ili kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mstaafu, pale ninapohitajika kutoa ushauri wangu kwa uzoefu wangu, basi nafanya hivyo, na wakati mwingine bila kusubiri kuombwa, pale ninapoona jambo linatakiwa liende hivi na si vinginevyo, basi naingilia na kusema kwamba hivi sio sawa, sawa ni hivi. Kwa hiyo mimi kwangu bado niko ndani ya klabu Simba, nafanya kazi. Sioni tofauti ya sasa na wakati ule. Tofauti ni kiti tu. Kwa hiyo mimi ni yule yule, nafanya kazi zile zile, naendelea kuihudumia klabu yangu ninayoipenda, naendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa, nikishirikiana na wenzangu, na wenzangu wanatumia uzoefu wangu nilionao kupata yale ambayo wanaweza kuyapata kutoka kwangu, na tunashirikiana vizuri. Rais naye tunazungumza mara nyingi, ni mtu wangu wa karibu, tunazungumza, tunashauriana, twende kushoto, twende kulia, wakati mwingine tunabishana kidogo, lakini mwisho wa siku tunajenga nyumba moja.
Sawa, kesho makundi yanapangwa na Simba kutokana na ukubwa wake atakuwa chungu cha kwanza bila shaka, alafu wengine wanafuata. Mko tayari kwa ajili ya kufahamu wapinzani wenu kuelekea kwenye makundi ya CAF Confederation Cup?
Nafikiri ni hamu ya wanasimba wote kutaka kujua kwamba safari tunaianzaje. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tutakuwa makini kuhakikisha kwamba yule tunapangwa naye tunamfuatilia kwa karibu, kwa sababu mpira ni kujua weakness ya mpinzani wako. Kwa hivyo tunasubiri kwa hamu kujua ni nani ambaye atakuja kukanyaga kwenye uwanja wa Mkapa.
Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafanya kile linalowezekana, na kama unafahamu rais wetu ametamka leo kwamba ndoto yake ni kuona klabu inachukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo na sisi tunaelea kwenye ndoto hiyo kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto zake, lakini pia tunatimiza kiu ya wanasimba walio wengi kutaka klabu yetu kupata mafanikio.
Sawa sawa. Goli la mama pengine linaongeza kitu gani zaidi kwa timu, hususan kuanzia nyinyi viongozi mpaka kwa wachezaji?
Kwa kweli nichukue fursa hii kumshukuru sana rais wetu kwa sababu kitu alichotoa ni kitu kikubwa sana. Yaani kimetuongezea morali kwa wachezaji wetu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwanza ni pesa ya hapo kwa hapo. Unajua mchezaji anamaliza kutoka jasho anachukua pesa. Unajua tabia ya mchezaji, ukimwambia hii nitakupa mwezi ujao milioni 10 na hii ya milioni 1, mchezaji anachukua milioni 1 sasa hivi. Hiyo ndio tabia ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wana mahitajio mengi, wana mambo mengi ambao wanayafanya. Kwa hivyo kusema kweli ni motisha kubwa ambayo tunaipata kutokana na goli la mama, na naamini kwamba wote wachezaji na timu zinanufaika kwa kiwango kikubwa kutokana na morali hii ambayo tunaipata kutoka kwenye serikali. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumshukuru sana rais wetu kwa morali hiyo ambayo anatoa, na naamini ataendelea kutoa na pengine itaongezeka kwa kadri siku zinavyokwenda. Kwa kweli sisi kama klabu ya Simba tunafarijika kwa kiwango kikubwa kuona kwamba tuna rais ambaye anatujali, anatuthamini na anaona kwamba na sisi tunachangia kwenye pato la nchi yetu, kuleta furaha kwa Tanzania, lakini wakati mwingine kuitangaza nchi yetu kwenye medani ya kimataifa.
Okay, sawa. Watu hawalizungumzi sana benchi la ufundi la Simba. Benchi la ufundi la Simba ndilo ambalo liliwapa ubingwa msimu uliopita Raja Casablanca kwenye ligi yao ya Botola League pale nchini Morocco. Ni kocha mkuu pekee ndio ambaye hamko naye, lakini waliobaki wa chini yake wote mmewachukua. Pengine imewagharimu kwa kiasi gani kuwa na benchi kubwa kama hili ambalo mko nalo hivi sasa, kwa sababu hata ukipiga hesabu sasa hivi benchi lenu linatengenezwa na zaidi ya watu 14.
Nafikiri unajua kwamba mabingwa wa Morocco ni Raja.
Raja.
Na unajua kwamba hawa wote wametoka kwenye timu ile ya Raja. Kwa hiyo Simba tulikuwa tunajaribu kutafuta kocha ambaye anaendana na mifumo yetu. Tunatafuta kocha ambaye ana nia na kiu ya kupata mafanikio. Na Simba hii si mara ya kwanza. Kama utakumbuka huko nyuma tuliwahi kumleta Sven Vandenbroeck akiwa hajulikani, na sasa amekuwa kocha mkubwa sana. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata kocha ambaye tunakuwa naye, yeye akiwa na njaa ya mafanikio na sisi tukiwa na njaa ya mafanikio. Makocha ambao wamefanikiwa zaidi huwa hawana kitu tena cha kupoteza, kila kitu wameshapata. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunataka tupate kocha ambaye atatupa kitu cha ziada, ambaye akilala akiamka anawaza football, akilala akiamka anawaza mafanikio ya klabu ya Simba. Kwa hiyo katika duru zetu tumeona Fadlu ni kocha bora ambaye anaweza kutusaidia katika kutimiza hayo ambayo tumeyakusudia.